Karibu kwenye chaneli hii ya NUHU Online TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Je, Pi Network inaweza kutishia sarafu nyingine za kidijitali? Habari za siku ya leo ndugu zangu, na karibu sana tena kwenye NUHU ONLINE TV. Hapa ndipo unapopata mafunzo ya kina kuhusu teknolojia ya kisasa, fedha za kidijitali na fursa za kiuchumi zinazoibuka kupitia blockchain. Leo tunaenda kuzungumza mada moja moto sana. Je, Pi Network inaweza kuwa tishio kwa sarafu nyingine kubwa za kidijitali kama Bitcoin, Ethereum, BNB na zinginezo? Usihame sehemu kwa sababu tunakwenda kulichambua hili kwa kina kabisa. Sehemu ya moja, kuelewa Pi Network ni nini. Hebu tuanze na msingi wa kwanza, Pi Network ni nini? Pi Network ni mradi wa sarafu ya kidijitali, cryptocurrency, ulioanzishwa na wasomi kutoka Chuo Kikuu cha Stanford, Marekani. Lengo lake kubwa ni kuifanya teknolojia ya blockchain ipatikane kwa watu wa kawaida kwa urahisi kwa simu ya mkononi. Tofauti na sarafu kama Bitcoin ambayo unahitaji mashine kubwa kuchimba mining, Pi inaruhusu watu kuchimba kwa kutumia simu. Ndiyo maana unakuta mtu yuko shambani, nyumbani au hata sokoni, lakini bado anachimba Pi Network. Ni rahisi kiasi hicho. Mpaka sasa Pi Network imevutia zaidi ya watumiaji milioni 60 duniani kote. Idadi hii ni kubwa sana kwa sarafu ambayo bado haijaingia kikamilifu sokoni. Kama tungelinganisha na hatua za maisha, tunaweza kusema Bitcoin iko kwenye hatua ya mtu mzima anayefanya kazi, wakati Pi Network bado iko kwenye hatua ya kijana anayejitayarisha kuingia kazini, lakini mwenye uwezo mkubwa. Sehemu ya mbili, sarafu kuu za kidijitali. Sasa hebu tuangalie upande wa pili wa sarafu kuu za kidijitali kama Bitcoin, Ethereum na BNB. Hizi ni sarafu ambazo zimekuwepo kwa muda mrefu. Bitcoin ilizinduliwa mwaka 2009. Ethereum ilikuja 2015. BNB ya Binance ilikuja 2017. Sarafu hizi zina sifa kama kuwepo kwenye masoko makubwa kama Binance, Coinbase na mengine. Kutumika kwenye sekta kama DeFi, Decentralized Finance, NFTs, Metaverse na hata malipo ya kawaida. Kuthibitishwa na mamilioni ya watumiaji na wawekezaji wa taasisi kubwa. Lakini pia zina changamoto. Zinahitaji uelewa wa hali ya juu kuanza nazo. Gharama ya kuingia ni kubwa kwa watu wengi. Uchimbaji wa Bitcoin kwa mfano unahitaji vifaa vya gharama kubwa na umeme mwingi, si kila mtu anaweza. Kwa hiyo kuna pengo kubwa kati ya teknolojia ya crypto na watu wa kawaida. Na hapo ndipo Pi Network inaingia. Sehemu ya tatu, je, Pi Network ni tishio kwa sarafu zingine? Sasa swali letu kuu, je, Pi Network inaweza kutishia sarafu hizi? Hebu tuangalie kwa upande wa faida za Pi Network. Upatikanaji rahisi, unahitaji tu simu yako. Gharama ya chini, huna haja ya kununua mashine wala kulipia chochote. Jamii kubwa, watu zaidi ya milioni 60 wanachimba Pi. Hili ni jeshi kubwa sana. Mtandao wa kijamii ndani ya blockchain, Pi inaunganisha watu na kuwafanya washirikiane kama familia. Hili ni jambo ambalo Bitcoin na Ethereum hazina sana. Lakini vilevile tuwe wa kweli, Pi bado haijafika mainnet kikamilifu kwa kila mtu. Haipo kwenye soko huru open market kama sarafu nyingine. Thamani yake bado haijathibitishwa kwa vitendo, yaani bado watu hawajatumia Pi kununua bidhaa kila mahali. Kwa hiyo tishio liko, lakini ni la muda mrefu. Ni kama mchezaji mchanga kwenye ligi, lakini ana vipaji vya kuwa Cristiano Ronaldo wa baadaye. Sehemu ya nne, maoni ya mtaalamu. Kwa mtazamo wangu kama mwalimu wa teknolojia, Pi Network ni mradi mzuri sana. Unaleta watu wapya kwenye mfumo wa blockchain. Unaonyesha kuwa crypto inaweza kufikiwa na kila mtu, si kwa matajiri peke yao. Lakini ili kuwa tishio kwa Bitcoin na Ethereum inahitaji kuwekwa kwenye masoko makubwa ya crypto listings, kutumika kwenye huduma halisi kama malipo, DeFi au NFTs, kujenga imani kwa wawekezaji wa kweli. Kwa sasa Pi ni kama mchezaji wa akiba anayefanya mazoezi makali lakini bado hajaanza mechi rasmi.
Sehemu ya mwisho, hitimisho na wito kwa watazamaji. Kwa hiyo ndugu zangu, tumeona kuwa Pi Network inaweza kuwa tishio kwa sarafu nyingine, lakini si leo wala kesho, ila labda kesho kutwa. Ni muhimu kuwa sehemu ya mapinduzi haya mapya, lakini vilevile kuwa na uelewa mzuri kabla ya kuwekeza au kuwa na matarajio makubwa. Wewe je? Unadhani Pi Network itakuwa miongoni mwa sarafu kubwa za baadaye? Tuandikie maoni yako hapa chini, ningependa kujua mtazamo wako. Usisahau kusubscribe kwenye NUHU ONLINE TV kwa mafunzo zaidi kama haya. Bonyeza like, share video hii kwa rafiki yako mmoja wa karibu, na tufuate kila wiki kwa maarifa yanayobadilisha maisha yako ya kiuchumi. Asante kwa kutazama, hadi tukutane tena. Endelea kuwa mwanafunzi wa teknolojia.